Hii ni W News ya Wasafi Media ikiripoti kutokea hapa jijini Dodoma, na kama unavyoona ni baadhi ya wamiliki wa vyombo vya usafirishaji hususan magari aina ya malori, ambapo leo wameweza kukutana hapa kwa ajili ya kuweza kuleta suala lao ili waweze kujadiliana na serikali, hususan suala lao ambalo linawatatiza kuhusiana na kodi ambayo serikali imewapangia kulipa zaidi ya milioni 2. Wao wanasema kiwango hicho cha fedha ambacho wanatakiwa kulipa kwa ajili ya kodi ni kikubwa, kwa sababu awali walikuwa wakilipa shilingi 500,000. Kwa hii ya sasa ya zaidi ya milioni 2 ni kubwa na inaonyesha ni hatari. Kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kusababisha wao kuachana na biashara hiyo na kwenda kupeleka biashara hiyo nchi nyingine jirani. Kupitia W News ya Wasafi Media, hawa ni baadhi ya wanachama na mwenyekiti wao wa wanachama hawa wakizungumza.
Tumekuja hapa kuja kuleta bajeti mbadala ya kodi mpya iliyoletwa na serikali sasa ya 2,500,000 kama 2,790,000 kama advance. Ni kodi ambayo hailipiki, lakini sasa kwa sababu serikali inahitaji mapato, inahitaji kukusanya bilioni 141, tumeona tuje tuwaambie kodi ni kubwa, lakini tuwape vyanzo vingine vya kodi ili waweze kupata yale malengo ambayo wanahitaji kuyapata. Kwa hiyo tumeletea malengo yetu mapya, new proposal ya income tax ambayo wanaweza kupata zaidi ya bilioni 280, lakini bila kuwasumbua wasafirishaji. Hicho ndio kimetuleta. Awali tulikuwa tunalipa 800,000, lakini bado wasafirishaji wengine walishindwa kulipa hiyo kodi kwa ni kubwa, na malori yao yakanyang'anywa na serikali yakauzwa. Sasa walipandisha ikafika 3,500,000. Mwezi wa mwaka jana tukaja tukawaambia, wakapunguza kafika 2,790,000. Hailipiki. Kwa hiyo tumeomba ilipwe 500,000 kwa registration, kwa gari na trailer ilipo 100,000 na ni milioni 1. Sawa, inalipika hiyo. Halafu kama mtu ana magari mengi apeleke hesabu. Lakini kwa kodi ambayo imewekwa kwa sasa ya 2,790,000 kwa mwaka hailipiki kabisa kabisa, na tunahofia baadhi ya wafanyabiashara wataondoka Tanzania, wataenda kurejista magari nje ya Tanzania. Lakini hii 2,900,000 na 2,790,000 hailipiki, ni kubwa mno, hailipiki, hailipiki kabisa, ni kubwa mno.
Majina naitwa Shakanyi Ugatili Wagola, ni board member wa TATOA, Tanzania Truck Owners Association. Mwanzo tulikuwa tunakadiriwa, inaitwa provisional tax. Unaweza mkakadiria kwa mwaka shilingi 500,000 au 700,000 ukaigawanya mara 4. Sasa hivi serikali imekuja na mandate 2,790,000. Hakuna room ya makadirio. Kwa imeseti hiyo kama advance tax. Utailipa hiyo iweza kwa awamu 4. Baadaye unaposubmit vitabu wanaangalia, je, kuna loss au kuna nini? Kama kuna loss mna outweigh. Sasa kwa transporter wa Kitanzania na gharama za operation ni kubwa. Sawa? 2,700,000 kwa mtu mwenye magari 10 ni milioni 27. Hawezi kuwa nayo hiyo kesh. Cha pili, hata akilipa ikaje kuonekana atakuwa kurudishiwa. Tumeona tumepata experience kubwa sana kwenye VAT. Mnalipa VAT haiwi refundable. Mnalipa VAT haiwi refundable. Sasa tulikuwa tunaomba hii 2.7 million serikali iangalie, itusikilize sisi transporter, kwa sababu sisi ndio tuko kwenye uwanja. Zeni tumewaeleza humu ndani, wanachakata, wataturudia tena, lakini kwa viwango walivyokuwa wamevipanga ni vikubwa sana, vitasababisha transporter aidha atoke kwenye ramani, vitasababisha transporter aidha aende Zambia aregister magari aje kufanya kazi, kwa sababu ataepuka na hiyo advance tax.
Kwa majina anaitwa ndugu Focus Sango. Kwa bahati mbaya hizi sheria iliyotungwa ya advance tax ambayo tunaviona, tumekuja kuingia serikali ione kwamba itakuwa ni kikwazo kikubwa sana kuongeza capacity ya usafirishaji wa ndani, na pengine badala yake itafanya wenzetu wa nje waje kutusaidia. Na wakija kutusaidia, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wale watu hawalipi kodi hapa, wanaenda kulipa kodi kwao. Ukimtoza mtu shilingi 2,790,000 kwa kila gari, ana magari 10.
Mwezi wa tatu anatakiwa alipe faida yake, na mwanzo wa mwaka kama inavyofahamika ni ngumu, itabidi alipie pengine magari matatu tu. Tayari uwezo ule uliokuwa nao wa kuongeza capacity ndani ya soko na kupunguza gharama ya usafirishaji inakuwa kubwa, kodi chaji ya usafirishaji inakuwa kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku bandari mizigo itajaa, wafanyakazi wa Tanzania hawatalipa kodi ya kutosha mwisho wa mwaka kwa sababu wamepunguza uwezo wao, na vile vile italeta hali ambayo ni ya msuguano kati ya mamlaka ya bandari, mamlaka ya mapato na wasafirishaji kwa sababu ya hii kodi.